Na moja, kura halali ni 1644, kura zilizoharibika ni 27. Hii ni kwa vipengele vyote. Tunaanza kipengele cha nasheed bora. Kura zilizopigwa katika kipengele hichi ni 547, kura halali ni 536, lakini kura zilizoharibika ni 11. Katika kipengele hichi nasheed ya ufalme wake Allah ambayo ilisomwa na Bakari Hamadi katika jina la sanaa anajulikana kama ni Beka H, amepata kura 55 na huyu anakuwa ni mshindi wa tatu. Takbir.
Kama yupo BKH au mwakilishi wake tunamuomba tafadhali. Mheshimiwa Katibu, endelea.
Nasheed ya pili ni Tunapaswa ambayo imesomwa na Rajab Said, katika jina la sanaa anafahamika kama Raj Malik, naye amepata kura 76. Takbir.
Mshiriki huyu au mshindi huyu atapata cheti certificate pamoja na diary na fedha taslimu. Takbir.
Na mshindi wa mwisho, mshindi wa kwanza au nasheed ya kwanza ni Mahaba Yako ambayo imesomwa na Yahya Ali na imepata jumla ya kura 405. Takbir.
Murshid atapata certificate ambayo imo ndani ya frame yake pamoja na diary na fedha taslimu.
Mheshimiwa ameninong'oneza kidogo, anataka kusema jambo. Sema baadaye. Haya, asante. Kipengele kinachofuata ni kipengele cha munshid bora. Katika kipengele hichi kura zilizopigwa jumla yake ni 401, kura halali ni 396 na kura zilizoharibika ni 5. Munshid aliyepata nafasi ya tatu ni Sud Khatib Faki, kwa jina la usanii anajulikana kama ni Sudi Hafa na amepata jumla ya kura 57. Takbir.
Murshid atapata diary pamoja na cheti maalum.
Munshid aliyechukua nafasi ya pili ni Juma Mjaka, kwa jina la usanii anajulikana kama ni Juma Mjaka Alzinjibar na amepata jumla ya kura 78. Takbir.
Murshid atapata cheti maalum, diary pamoja na fedha taslimu.
Kwa hiyo niwatake jitahidini sana tena na tena, angalieni tu maadili yetu katika kutunga. Zingatieni sana utamaduni wetu wa Kizanzibari.
Nimeona hapa kila ambaye nilikuwa nikimpa zawadi kaja na kanzu na kofia. Ndio utamaduni wetu. Utaweka wapi mbali na mbali na nasheed na utamaduni na maadili? Mkiasikia yale majina yale ya zile nasheed ambazo ziliingia katika mashine, katika kugombania hizi tunzo, yote ni majina ambayo yana maudhui maalum. Na imani yangu sikuwepo wakati zinachezwa, lakini naamini ulikuwa unapatikana ujumbe mzito nilipokuwa nikaona yale majina ambayo yamekuwa yametengenezwa. Maana yake nini? Huwezi ukasema nasheed ni kitu ambacho hebu tukijadili mara mbili tatu. Kwa muktadha tu unaoonekana tayari ni aina fulani ya sanaa inayokubalika na ni nzuri katika kurejesha haiba ya maadili pamoja na utamaduni wetu. Lakini pia mnaongelea kuhusu imani kama vile ambavyo kasida zilivyo. Tayari mnaongelea sana kuhusu imani yetu, na ndio maana neno takbiri hapa limechukua nafasi. Hakuna sababu. Kwa hiyo tujitahidi sana sana katika kutunga na kuimba ili tuendelee kuihamasisha jamii kuzikubali na kuzipenda nasheed zetu. Kwa sababu magharibi imefika, na mimi kama nilivyosema sitaki niharibu. Mimi na desturi moja, kama ni msimamizi mkuu wa sanaa hizi, nikimsaidia katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, niseme sasa kwa wale ambao wameshinda, si kwamba tu nawapongeza, hongereni sana, lakini nichukue fursa hii na mimi sasa nitoe zawadi maalum. Ushindi wenu mimi kama mraji sinaona ni ushindi wangu, na hiyo ndo sifa yangu kwa msanii yoyote nchi hii, atapofanya jambo kwake likamjengea heshima, lakini akafanya jambo likatujengea sisi kama baraza heshima, lakini pia wizara yetu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ikisimamiwa ama ikiendeshwa na nani? Mama yetu Tabia Mwita Maulid, au sio? Sina sababu ya kuto kumuunga mkono msanii. Lakini pia kama mnavyojua, ndio mkakati wa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, vijana kama nyinyi mnapokaa mkamtumia vipaji vyenu kwa ajili ya kuisukuma jamii yetu, kuikumbusha serikali yetu, kuwakumbusha wanajamii yetu. Niliziona kuna baadhi ya nasheed hapa zinahimiza umoja wa taifa letu. Niliziona hapa nasheed zinahimiza malezi bora katika jamii yetu. Na alizungumza hapa kakangu, nasheed zinatuunganisha pamoja. Nasheed maana yake ni jambo moja ambalo linaturejesha katika umoja ule ule tunaotakiwa kama Wazanzibari. Kwa hiyo ni wapi zawadi? Na zawadi yangu mimi inakuwa si sana special kama hizi ambazo wamepata, lakini ni za kawaida, na kwa sababu natafuta mjadala wa pamoja ili tuendelee kuimarishana. Kwa hiyo zawadi yangu kwa wale wote washindi, kama sikosei na washindi wa 4, lakini naona na huyu kama watano, maana naona kapata cheti maalum, na yeye huyu atakuwa watano siku ya Jumatano, kwa vile ni washindi watano. Wangekuwa wanne ningefanya Jumanne. Waiteni tuje tujadiliane kwa yale mazuri mpaka mkashinda. Vipi kama mimi pamoja na watendaji wenzangu tufanye nini kwa pamoja kwa ajili ya kuimarisha jamii. Pia muda mzuri tukutaneni hapa baada ya dhuhuri, tutakula pamoja, na nichukue fursa hii kualika wale washindi wote, lakini wanakamati utanipatia wangapi mlikuwepo ili tukae kwenye meza hii tujadiliane namna bora ya kuimarisha hili jambo. Sawa jamani, siwezi kuiacha nasheed katika hali ambayo ipo, imani yangu inakuwa, tuendelee kuikuza zaidi. Mwisho kabisa, niwashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipatia, lakini pia niwashukuru wazazi wangu ambao wapo katika sehemu ya malezi ambayo nimeyapata. Mwisho kabisa niwashukuru wanakamati na washiriki wote kwa usikivu, lakini pia kwa kutunga mkono mpaka kufanikisha jambo ambalo limepangwa kwa ufanisi na weledi mkubwa. Kwa sababu muda umeenda, niwatakie kila la kheri na siku njema. Asanteni.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.